Mashindano kwa ujumla ni mashindano mazuri, yana hamasa kubwa. Unaona watu kama leo siku ya kazi, lakini watu wamejaa. Mvua imenyesha, lakini bado watu wamefika. Kwa hiyo kuna uamko mkubwa tofauti na ligi zingine. Tamaduni ni timu nzuri, sema hapo katikati hawana, yani wana wachezaji wazuri lakini hawapo committed. Unaona kama leo benchi lao walikuwa wapo wachache sana. Sasa finali kama hii mnakuwaje watu wachache? Lakini sisi kila mechi tulikuwa tuko watu wote yani. Yaani wote tunakishana, tunapigana simu, oya muda umefika, tunawahi uwanjani. By the way, nilikuwa MVP mwaka jana wa mashindano haya na nimechukua tena mwaka huu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo na haso na kutafuta MVP. Yani sio kazi rahisi kuwa mchezaji bora. Unajua kuna wachezaji wengi wazuri lakini unateuliwa kwa wewe. Kwa hiyo kuna jitihada fulani ambazo nazionyesha nikiwa katika uwanja. Wapo wachezaji ambao wanacheza nje. Hata mimi juzi kati nimeshindana na Waarabu, niliwatajia dau kubwa wakashindwa, lakini kuna wachezaji, kuna nchi baadhi wanataka wachezaji kutoka kwetu. Sisi tuna wachezaji ambao wana kipaji, sema tu basketball Tanzania ndo haijawa serious sana, lakini kama ingekuwa serious kama kazi, kwa mfano kama ukienda Kampala, yani basketball yani watu wanafanya ndo kazi, yani mtu anaamka asubuhi anaenda uwanjani ndo kazi yake, tofauti na sisi hapa Bongo. Mtu labda akishamaliza kazi zake, shughuli zake, jioni ndo anakuja kufanya mazoezi.
Naitwa Goza Chuma, ni msemaji wa michuano ya Sprite B-Ball Kings 2019 #NomaKweli, ambapo leo ndo tumefika tamati ya michuano hii kwa kuangalia fainali kati ya Tamaduni dhidi ya Mchenga, na mwisho wa siku Mchenga B-Ball Stars wameweza kuibuka kidedea ama mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kuweza kuchukua kwa msimu wa 2017, 2018, hii 2019 wamechukua kwa mara nyingine tena. Wameweza kujipanga, wameshinda gemu tatu mfululizo katika gemu tano ambazo zilikuwa zimepangwa, lakini ukishafungwa gemu tatu haina haja ya kuendelea. Kwa hiyo leo wamekabidhiwa cheki yao ya shilingi milioni 10 pamoja na kombe, lakini Tamaduni hawajaweza kuondoka hivi hivi, nao wameweza kuibuka na shilingi milioni 3, lakini MVP ametoka upande wa Mchenga, Baraka Sadiki, naye kwa mara ya pili mfululizo akiweza kuchukua shilingi milioni 2. Kwa hiyo ni moja kati ya mashindano ambayo yalikuwa yana hamasa kubwa kushinda mashindano mengine yoyote. Leo kulikuwa kuna mvua kubwa, lakini mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi. Hii inanipa moyo na inanipa hamasa ya kwamba msimu ujao inaweza ikawa kubwa zaidi ya hii kutokana na ile changamoto ambazo tumeweza kuzipata na jinsi ya kuweza kujua kuzitatua. Kwa hiyo maboresho tutakayoyafanya katika msimu ujao basi itakuwa noma zaidi ya hii, itakuwa noma juu ya noma. Kwa hiyo kwa leo mimi niweze kuwapongeza tu Mchenga kwa kuweza kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo, lakini sidhani kwa upinzani walioupata katika fainali hii, basi sioni kama wakiweza kutetea ubingwa wao kwa msimu ujao. Labda wajipange zaidi, kwa sababu timu nazo zimeamka, wachezaji nao wameamka, wameanza kujipanga mapema, watu washafanya usajili katika timu ambazo zitakwenda kushiriki kwa msimu ujao na kusubiri tu ni lini tutatangaza. Kwa hiyo hii yote ya yote, huu ni mwanzo, tutaendelea tena mbele na mbele, tukiomba tu wadhamini ama watu ambao wanapenda mchezo wa basketball watuunge mkono, serikali itie mkono wake ili tuweze kufika mbali zaidi, kuweza kutanua mchezo wa basketball na kuweza kuwa ni fursa ya ajira kama ajira michezo mingine ambavyo inatoa ajira kwa vijana. Hii isiwe tu kwa ridhaa. Tofauti si mkubwa sana kwa kusema wote walifungwa game tatu mfululizo, lakini utofauti upo katika idadi ya score ama kupishana kwa point ambazo mmoja amefungwa. Kama gemu ya kwanza, fainali ya kwanza imeisha 122 kwa 121, nusu basket ambayo haikutokea katika msimu uliopita. Lakini vile vile umekuta mchezo wa pili nao wameenda kupishana kwa alama 9 tu. Alafu mchezo wa tatu umeona wamepishana kwa alama 6. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya mchezo kuwa mgumu. Tofauti yake ni kwamba viwango vilikuwa vinaenda kulingana, tofauti na msimu uliopita mtu ulikuwa unaona anapigwa kama anaonewa vile, lakini hii hakuna uonevu. Kilichowafunga Tamaduni sio kwamba wameshindwa kupambana na Mchenga, kilichowafunga Tamaduni ni kuwa na benchi dogo baada ya kukutana na dhoruba kadha kadha. Wamekutana na majeruhi, wamekutana na wachezaji kufungiwa, wamekutana na wachezaji wengine walisajili kinyume na taratibu. Kwa hiyo wamejikuta wana changamoto nyingi sana ambazo zimewafanya mwisho wa siku fainali wamekuja kucheza watu sita. Pata picha kwa range ambayo ilikuwepo, waliongoza kwa kota mbili mfululizo, lakini wameshindwa kufunga kwa sababu tu ya uchache. Watu tayari wakawa na fouls 4, mtu anaogopa kucheza foul nyingine kwa sababu atapigwa technical, atatoka nje, atacheza wanne, itakuwa ngumu tena kwa sababu wako wachache. Ila uchache wa benchi ndio umewafunga Tamaduni, sio kiwango Cha Mchenga kusema waliwashinda sana Tamaduni kama msimu uliopita ambapo waliwafunga Flying Dribblers bila ya huruma, bila kusema kwamba viwango vilikuwa vimepishana. Ya, hii imekuwa chachu kubwa sana kwa sababu hata mashabiki wenyewe wana watu wao kutoka timu hizo ambazo wamefika. Na ukiangalia fainali ambayo imeenda kuchezwa imekutana na wachezaji ambao wanacheza ligi, nayo imeleta hamasa na imeleta watu kuweza kuchangamka zaidi, lakini imeweza kuwafanya vijana wengine wajue ni jinsi gani wataweza kukomaa na kuweza kushiriki katika michuano hii, kwa sababu sio wachezaji wote 10 ambao wanaingia. Kwa hiyo kuna wachezaji wanne ambao wanaweza wakawa ni wa nje ya ile michuano. Kwa hiyo kwa vyovyote vile imekuwa uzuri zaidi kwao kushiriki moja kwa moja katika michuano hii, na mwakani nadhani tukifanya kama hivi itakuwa kubwa zaidi ya hii.